Barabara kabisa, ni tarehe 11 ya mwezi wa Julai mwaka 2013, na kwa moyo mkunjufu tunakukaribisha kwenye taarifa za KTN Leo. Mie ni Ahmed Darwesh.
Nami ni Mashirima Kapombe, shukran sana kwa kuungana nasi. Tuanze na taarifa kuu za hii leo. Wanafunzi wanne waliojeruhiwa vibaya katika ile ajali ya Kisii iliyowaua wenzao 13 na walimu wawili wamesafirishwa kwa matibabu zaidi hapa Nairobi. Rais Kenyatta aliagiza majeruhi wasafirishwe hadi hospitali kuu ya Kenyatta. Ni ajali inayoibua swali iwapo wakati umewadia kutangaza ajali za barabarani kama janga la kitaifa. Kethi Kilonzo Jumatatu ijayo atafika tena katika mahakama ya juu, safari hii akipigania kubatilishwa kwa agizo la kumfungia nje katika uchaguzi mdogo kumrithi marehemu babake kama seneta wa Makueni. Jaji Isaac Lenaola leo aliamrisha uchaguzi huo uahirishwe kwa siku 4, yaani ufanyike tarehe 26 badala ya tarehe 22, kusubiri jopo la majaji watatu kuamua hatma ya kesi.
This is a national issue. It is not only to say that men are the only ones who are battered. It is only that this is the regional referral center, and we are mandated by the Ministry of Health to spearhead the services in this region.
Wameumia kisabuni, wamekuwa kimya kwa muda mrefu, lakini sasa wanaume wanaojipata kudhulumiwa mikononi mwa wake zao au wapenzi wao watapata wa kuwajali. Huko Nyeri kumefunguliwa kituo cha kuwafariji na kuwapa usaidizi wanaume ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakilia faraghani. Hata kabla ya walimu kurejea madarasani kufuatia mgomo wao, serikali sasa inakodolea macho mgomo mwingine. Chama cha watumishi wa umma sasa kinatishia kufanya mgomo Julai tarehe 22 iwapo serikali itajitia hamnazo kuhusiana na swala la marupurupu yao. Haya, kazi kwako tena Rais Kenyatta na Waziri Kambi.
Naam, karibu tena. Kenya hii leo ilijumuika na mataifa mengine kuadhimisha siku ya idadi ya watu duniani.
Kauli mbiu ya siku hii ni ujauzito wa wasichana wenye umri mdogo, na ikiaminika kwamba wasichana wasiozidi umri wa miaka 15 tayari wanajihusisha katika vitendo vya ngono.
Na basi visa vingi vya mimba za bahati mbaya vinaongezeka kila uchao, huku takwimu zikiashiria idadi ya watoto milioni 1 huzaliwa kila mwaka humu nchini, huku wengi watoto hao wakizaliwa na wasichana wenye umri ulio mdogo.
John Juma alikutana na wasichana wawili, Victoria mwenye umri wa miaka 15 na Rehema aliye na umri wa miaka 18, waliojikuta katika ulezi pasi na kufahamu fika ulezi ni nini.
Takwimu zinaonyesha kuwa asilimia 60 ya wasichana milioni 16 wanaoringwa wakiwa na umri wa chini ya miaka 18 hutokea bila mpango, yaani kiajali. Changizo zikidaiwa kuwa umaskini, hadaa za starehe na wengine kuamini nguvu za ndumba, jinsi anavyoeleza Victoria Wangadi aliyejipata katika hali hiyo akiwa na umri wa miaka 15.
Huku Coast kuna kitu inaitwa wende. Maybe naweza fall in love na wewe na mi sikutaki, so mtu ataenda kwa mganga akutafutie dawa, then utakuwa involved. Huwezi jua what will happen.
Rehema aliye na watoto wawili katika umri wa miaka 18 anasikitikia hali, lakini kwake lawama ni kwa mamaye aliyemuoza akiwa na umri wa miaka 13 tu.
Mimi hata singekubali, lakini vile hena, yani alikuwa ni kama alinidanganya.
Jamii hizi zetu ni kwamba mtoto akipata mimba ni kana kwamba kwanza ni laana, na vile vile watu wanachukulia kana kwamba hawezi kuendelea tena na mambo ya elimu. Lakini hii ni dhana ambayo kwa kweli kabisa si dhana ya kweli.
Huku kauli mbiu ya maadhimisho ya siku ya idadi ya watu ulimwenguni ikilenga kupunguza mimba ya ubalege, Bodi ya Taifa inayodhibiti idadi inasaka mikakati ya kudhibiti hali na kushauri wanafunzi wa kike kuenzi elimu.
Kauli ambayo mwanzilishi wa kituo cha Vision of Hope Center Mombasa, Juma Lubambo, anakariri.
Tatizo kama hili likiendelea, basi litakuwa na athari kubwa kwa watoto wetu wa kike, ambapo wengi wataweza kukosa elimu. Kwa hiyo tunasema kwamba saa hizi tumefocus kuangalia kwamba mtoto wa kike ingawaje ataweza kupata mimba mapema ama aweze kupata mimba mapema, lakini sisi tuko na mikakati ya kuhakikisha kwamba baada ya mtoto yule kujifungua ama kuzaa, tutaweza kumregesha katika kituo cha elimu ili aweze kuendelea na masomo yake kama kawaida.
Kinachotamausha ni kwamba hata baada ya kujifungua ni wasichana wachache ambao hurejelea masomo. Wengi huambulia ndoa za mapema au kazi za kijungujiko ili mradi wakimu mahitaji yao na ya wanao.
Sina kazi, nikutafute kama hivi nipate mtu aniambie twende ukanifulie, niende nikamfulie, anipatie pesa. Haya, hivyo tu.
Mi kurudi shule, I've been working M-Pesa sahii niko na kama miaka mitatu miwili ili kuraise mtoto wangu. So sidhani kama naweza rudi shule nika concentrate, maana nimejua pesa sahii, na nikikaa kwa class, am I going to listen to the teacher off?
Vile niliona maisha, siwezi nikaolewa tena. Sasa nibaki tu nitafute nilee wanangu.
Ni suala linalohusu jamii nzima, na wakati wanafunzi hushauriwa kujikanya, serikali hushauriwa kuziba mapengo yanayoruhusu hali kama hiyo kutokea. Na kwa wazazi ushauri ni kwamba mwana akijinyia paja halikatwi bali hupanguswa, kumaanisha kosa linapotokea mwana hurudiwa na kuruhusiwa kuendeleza masomo yake. John Juma, KTN, Mombasa.
Na tukisalia katika mada hiyo hiyo ya mimba za mapema ni kwamba Mary Kilobe alipiga kambi huko Mlima Elgon na kutuandalia taarifa inayotia wengi wasiwasi. Wanafunzi wa kike wametoroka nyumbani kwao na pia kuacha shule kutokana na ongezeko la visa vya kupachikwa mimba za mapema. Je, vita vilivyokithiri vilivyofanyika ama vilivyoendeshwa na SLDF vilichangia katika tatizo hili?
Ingawa eneo la Mlima Elgon linafurahia amani iliyopo sasa, jinamizi kubwa linalokumba eneo hili na hasa mtoto wa kike ni tohara kwa watoto wasichana na mimba na ndoa za mapema. Kutokana na umasikini uliokithiri katika eneo hili, wazazi wengi hawana uwezo wa kuelimisha watoto wao na wale wanaowaelimisha wanapitia ugumu sana. Hii ni shule ya msingi ya Chepkurkur. Ni mojawapo ya shule ambazo zinatoa elimu kwa watoto wa eneo hili. Shule hii inakumbana na changamoto si haba, wengi wa watoto wakisomea chini ya mazingira magumu. Shule hii ina madarasa 4 tu, wengine wakilazimika kusomea nje. Darasa la 8 lina watahiniwa 33, kwa hao 11 ni wasichana. Shule hii iligonga vichwa vya habari kwa kuwa miongoni mwa shule zilizo na idadi ya juu ya wanafunzi wanaopata mimba za mapema. Esther, jina lake halisi likibanwa, ni mmoja tu wa wasichana 6 waliopata ujauzito na ana umri wa miaka 13 na ana mimba ya miezi 7.
Lakini kijana mwenye aliniharibu mimi ni kijana mwenye anasoma tu na anasoma Kapodeni huko chini. Na huyo kijana aliweza kunitanganya, akaniambia ya kuwa mimi nitakuoa lakini utabaki nyumbani, mimi nimalize shule. Na sasa kama vile tunaenda kwa jirani, hao wavulana wao wanasimama huko kwa njia, walevi hata hawa wazee hata wanaweza kukushika.
Tulipofika shuleni na kumkosa, tuliarifiwa Esther alikuwa na maumivu ya kichwa na tulienda moja kwa moja hadi nyumbani. Hii ndiyo nyumba ya baba na mamake na watoto 7. Nyumba ambayo inatumiwa na watu 12 akiwemo mamake mdogo na mapacha wake. Esther ambaye kwa miezi miwili atakuwa mama anaelezea ugumu anaoupitia.
Kama nilikuwa darasa la 4, aliniambia utaoleka hapa na hapa itakuwa mwisho yako ya shule. Shida kama chakula ile kichwa inataka sipati, kwa sababu ukiuliza pesa wanakuambia pesa hakuna. Ya pili, mimi hata kuvaa nguo hii, nguo ile nimevaa saa ni ya mama mdogo mwenye ako nyumbani. Baba ndiye anakunywa pombe, lakini mama hakunywi pombe, anaona chang'aa. Hasa watu wanajaa hapo wanapigana ndu kelele, hata hakuna benye unasome.
Umasikini umekuwa ni chanzo cha matatizo yanayomwathiri mtoto wa kike katika eneo hili.
Nikaendanga kibarua ndio nilipe shule, lakini kwa saizi Mama aliweza kuuza pombe tu ndio nikaweza kulipa shilingi 1500, hata sijamaliza school fees.
Licha ya haya yote, Esther hajakata tamaa.
Nimependa kurudi kwa shule na nimependa kuzaa mtoto wangu na abaki nyumbani na nitarudi kwa shule, kwa sababu mimi ningekuwa ninasema ila sijiwezi kwa shule ningekaa nyumbani, lakini kwa shule najiweza.
Mara nyingi mtoto wa kike anapopata mimba, mzigo anaubeba yeye na wazazi wake.
Mwenye alinitunga mimba niliweza kwenda kwao, lakini mzazi yake akasema ya kuwa anataka asomeshe kijana yake.
Mwalimu mkuu wa shule hii Zakayo Ndiema amekuwa mstari wa mbele wa kuwahimiza watoto hawa kuendelea na masomo licha ya hali zao na vitisho.
Na wale wengine ambao hatujawaregesha bado tunafanya juhudi tukisaidiana na chief ili tuone kwamba wale waliohusika wamechukuliwa hatua kali.
Nimetishwa na wale vijana na wale wamama wenye watoto, wameniambia kwamba sisi tulikuwa tumeongea kinyumbani, tumemaliza, so who are you, wewe nani ambaye unaweza kuja mpaka kwetu kutu arrest?
Ingawa anajaribu kuhimiza elimu miongoni mwa watoto wa kike, anasema kuwa changamoto ni zile zile.
Utapata kwamba kuna nyumba ndogo tu ambayo haitoshi wanafunzi, haitoshi baba na mama pamoja na wale watoto, na hiyo inamaanisha kwamba wale wasichana watatafuta mahali pa kulala kwa jirani pengine, ama waende mbali na mahali wanaishi, na ni usiku. Na mahali wanaenda kulala pia huna uhakika kama watalala peke yao, unaweza kuchanganyika na wavulana.
Mary Kilobi, KTN.
Na baada ya taarifa hizo kutoka Mount Elgon na pia Mombasa, moja kwa moja tunaungana na mwanasaikolojia Dan Mugera kutoka Mombasa ili tuweze kufafanua zaidi suala hili la mimba za mapema. Bwana Mugera, kama unanipata, inaonekana kuwa idadi ya wasichana wanaopata mimba za mapema inaendelea kuongezeka, ilhali kumekuwa na hamasisho nyingi kuhusiana na swala hili kwa wasichana. Je, tatizo ni gani? Ni wasichana hawafuati mawaidha ama ni wapi ambapo tunakosea?
Asante sana Mashirima. Kwanza kabisa swala hili ni swala nyeti, maana ongezeko la mimba za mapema si tatizo tu katika nchi ya Kenya, walakini pia katika dunia nzima. Utafiti unaonyesha kwamba katika nchi za Marekani, nchi za Ulaya, ongezeko la mimba za mapema umekuwapo kwa kiasi kikubwa zaidi. Sasa jambo la kwanza naweza kusema ni kwamba utundu na ujuaji mwingi pia katika kizazi hichi takiita cha mishemishe ama vijana ambao wamebalee umekuwa mwingi mno. Lakini vile vile pia kutokuwa na elimu ya swala la ngono, kufundishwa kwa mapema ambapo wazazi wataanza kuwakuza watoto wao. Maana mara nyingi wazazi wanawaonya tu watoto wao wasijiingize katika masuala ya ngono, lakini hawawashauri tabia hii italeta madhara gani. Na ukosefu wa elimu pia unafanya wasichana wengi kutojua ya kwamba kulea mtoto anapokuwa mchanga inagharimu uvumilivu na subra ya hali ya juu mara tu unapojipata katika tatizo hilo.
Naam, Bwana Mugera, hapo tunaona kuwa wasichana ndio saa zingine wanapewa hiyo elimu, lakini tumeona katika taarifa hiyo ya Mount Elgon hiyo msichana akisema kuwa mvulana pia alimdanganya. Ni kuwa tumesahau pia kumwelimisha mvulana au vipi?
Kabisa. Mashirika mengi ya kimataifa, mashirika yasiyo ya kiserikali yameshika uhimizo mkubwa katika kukuza na kuweza kumsaidia mtoto wa kike. Lakini wanasahau ya kwamba huyu mtoto wa kike mara anapopata mimba, ile mimba hiyo amepachikwa, na mara nyingi tunaweza kudai ya kwamba ni watu wa umri mkubwa ama watu wazima, lakini mara nyingi huwa ni wanarika wenzake ndio wamempachika ile mimba. Sasa kama ilivyokuwa tamaduni zamani ya kwamba vijana wa kiume watakaa chini na babu zao, watakaa chini na baba zao na kufunzwa juu ya hatari ya kuweza kushiriki katika masuala ya uasherati mapema, hivi leo unapata kwamba kwa sababu ya kukosa elimu hiyo, kijana wa kiume anataka kuthibitisha nguvu zake na ujabali wake wa kiume katika kuweza kushiriki ngono na wasichana, na si mmoja, jinsi atakavyoshiriki ngono na wasichana wengi iwezekanavyo.
Kwa hivyo ina umuhimu sana kwa kijana wa kike, kijana wa kiume samani, kuweza kuelimishwa juu ya swala hili na kuweza kujua kwamba ili kuthibitisha uume wake si kulala na wasichana wengi ama wanawake, lakini anaweza kuingia katika masuala mengine ambayo yataweza kuleta manufaa katika jamii. Swala hili ni nyeti na limekosekana katika nchi yetu ya Kenya, maana mashirika mengi hata yanayopata misaada yanashiriki katika kumwelimisha ama kumkuza kijana wa kike na kumsahau kijana wa kiume, na jinsi tunavyoendelea kufanya hivyo, athari hii ya ongezeko la mimba za mapema haitakosekana.
Naam, swala la mwisho, kuna wengi ambao hulaumu wazazi, wengine watasema ni vile vipindi vinavyopeperushwa. Haswa ni jambo gani ambalo tunaweza kufanya kuweza kudhibiti hali hii na kupunguza idadi ya wasichana wanaopata mimba za mapema?
Kwanza lazima tuzingatie maadili. Mara nyingine tunaweza laumu wazazi, maana wazazi wamekuwa na mbio mbio nyingi na kutokuwa na wakati wa kuketi chini na watoto wao. Walakini vile vile utapata ya kwamba swala lingine ni kwamba watoto wenyewe lazima wawe na maadili ya kiutu, ya maadili yanayostahili ya kujiepusha na swala hili la ngono mapema kabla hawajaolewa ama kabla hawajakuwa watu wazima ambao wanaweza kufanya maamuzi yanayostahili. Na jambo lingine ambalo nimeweza kuligundua katika utafiti wangu ni kwamba vijana wanaozingatia ama wanaomcha Mungu na kuzingatia sana mafundisho ya kidini kwa undani wana uwezo mkubwa ama wako na uwezo kwa kiasi kikubwa kuepukana na hali hii. Lakini wote ambao hawazingatii pengine kwa undani wanajipata katika tabu hii. Alafu swala lingine la mwisho ambalo nimeweza kusema ni kwamba wale ambao wamejipata katika hali hii wasiweze kutengwa ama kutupwa na jamii, lakini wapatie fursa ya ushauri, maana wengine matatizo haya ya mimba za mapema inawafanya wanaingia katika masuala mengine ya kisaikolojia kama wasiwasi mwingi, wanaingia pia katika masuala mengine ya ugandamizo wa hisia na akili ambayo tunaita depression kwa lugha ya Kiingereza, na pia wengine wanaanza kuhisi kuavya ile mimba. Kwa hivyo ni vizuri sana kuweza kuwashauri, maana kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa upishi, ili waweze kuendelea na maisha yao. Na wazazi lazima wagundue, usipo wewe mpenda mtoto wako nyumbani na kuweza kutimiza wajibu wako kama mzazi, kuna mtu kule nje atakayempenda. Usipomshauri mtoto wako vyema nyumbani, kuna mtu kule nje atakayemshauri, pengine ni mtandao, pengine ni runinga, vipindi vingine ama video zingine ambazo kanda za video ambazo hazistahili. Mtoto huyu ataona na ataanza kupata uamsho na uhimizo wa kuingia katika masuala ya ngono mapema kabla hajakomaa.
Naam, asante sana Bwana Mogera. Huyo ni Dan Mogera, mwanasaikolojia kutoka Mombasa, ambaye tulikuwa tunafafanua zaidi kuhusiana na suala hili la mimba za mapema, na inaibuka kuwa kila mtu lazima achukue jukumu lake, msichana aweze kuelimika, anapopewa mawaidha aweze kuyafuata, na pia wazazi waweze kuchukua lile jukumu la kuwaelimisha watoto wao.
Kufariki kwa wanafunzi 13 katika ajali mbaya barabarani huko Kisii iliyotokea hapo jana usiku kumeibua swala la je, umewadia wakati wa kutangaza ajali za barabarani kuwa janga la kitaifa?
Na hasa kwa nini sheria zinakiukwa, hasa ile iliyowekwa ya kutosafirisha wanafunzi baada ya saa 12 jioni.
Wanafunzi wanne waliojeruhiwa vibaya wamesafirishwa hadi hapa jijini Nairobi ili kuweza kupokea matibabu zaidi, huku taifa zima likiomboleza vifo hivyo vya wanafunzi pamoja na walimu wao.
Ni eneo la ajali katika barabara kutoka Itumbe kuelekea Nyamache. Shughuli za uokoaji zilijiri usiku mzima kwa nusuru zaidi ya wanafunzi 60 pamoja na walimu, lakini 13 kati yao tayari walikuwa wameshaaga dunia, walimu na wanafunzi 9 pamoja na dereva. Dereva huyo, wanafunzi watatu na mwalimu wa kike walifariki papo hapo, wengine wakafa walipokuwa wakipata matibabu katika hospitali ya Kisii Level 5. Na ajali ilitokea saa 1 jioni pale basi la wanafunzi wa shule za upili katika tarafa ya Marani waliokuwa wakielekea michezoni katika wilaya jirani ilipokosa mwelekeo na kupinduka dereva alipojaribu kukata kona.
Fika sehemu fulani ambapo inaitwa Itumbe hivi, And when it was negotiating a corner, sasa ndio tulipata sisi wengine ambao tulikuwa tumeketi nyuma, sisi ndio tuliponea chupuchupu. So wenye walikuwa mbele ndio walikuwa, wenye walikuwa mbele wengi wao ndio walikufa.
Wanafunzi 56 wamelazwa katika hospitali hiyo huku wengine katika hospitali nyinginezo. Wanafunzi 4 wameshasafirishwa hadi jijini Nairobi kwa matibabu zaidi kufuatia amri ya Rais Uhuru Kenyatta. Serikali imesema itachukua hatua kali dhidi ya wahusika ikiwemo shule hiyo na hata maafisa wa polisi kizuizini ilikopita basi hilo lilokuwa na zaidi ya wanafunzi 80 licha ya basi lenyewe kuruhusiwa kubeba watu 54 pekee.
Administration cannot get away with this. They must answer for it. Because to put in 90 children in a 50-seater bus is negligence on the part of the school administration.
Ni ajali iliyoongeza idadi ya ajali za barabarani zilizowahusisha wanafunzi. Wanafunzi watano kutoka shule ya upili ya Nambale walifariki katika ajali mbaya kwenye barabara kutoka Nakuru kuelekea Kabarnet mapema mwaka huu. Miaka miwili iliyopita wanafunzi watatu wa shule ya upili ya Loreto Msongari walifariki pia katika ajali iliyohusisha basi la shule hiyo. Ajali zilizoshurutisha wazazi na serikali kutoa sheria za kufuatwa katika kuwasafirisha wanafunzi, zikiwemo ile sheria ya kutoruhusu kusafirishwa kwa wanafunzi baada ya saa 12:30 jioni, sheria ambazo hazifuatwi na wengi, kwani gari hili lilipata ajali saa 1 usiku. Pia adaiwa dereva alikuwa kasi wakati wa ajali hiyo. Agnes Penda, KTN Leo.
Tukiachana na taarifa hiyo, Mahakama Kuu imeahirisha uchaguzi mdogo wa kaunti ya Makueni kutoka tarehe 22 mwezi huu hadi tarehe 26 ili kutoa nafasi ya kusikilizwa kwa kesi iliyowasilishwa mahakamani na Kethi Kilonzo ambaye alikuwa akiwania kiti cha useneta katika kaunti hiyo kabla ya kufutiliwa kwa jina lake kutoka kwenye orodha ya wagombezi na tume ya uchaguzi humu nchini. Jopo la jaji wa mahakama ya juu Isaac Lenaola amepeleka kesi hiyo mbele ya jaji mkuu akimwomba kubuni jopo la majaji watatu watakaosikiliza kesi hiyo. Jaji Lenaola amejiondoa kutoka kwenye kesi hiyo. Hata hivyo, ameiomba tume ya uchaguzi na mipaka IEBC kuendelea na matayarisho ya uchaguzi huo na kuhakikisha kwamba Kethi Kilonzo amezingatiwa iwapo kesi yake itabatilisha uamuzi uliotupa nje jina lake. Hapo jana Kethi aliibua maswala kuhusiana na IEBC akitaka kuelezwa ni vipi jopo la IEBC litasikiliza na kuamua kesi inayohusu tume hiyo. James Orengo pia amejumuishwa katika orodha ya mawakili watakaomwakilisha Kethi Kilonzo katika kesi hiyo. Kesi hiyo itasikilizwa hapo siku ya Jumatatu.
Katika masuala mengine, waziri wa elimu Profesa Jacob Kaimenyi ametoa wito kwa viongozi wa muungano wa walimu nchini KNUT kutii uamuzi wa mahakama ya viwanda na kusitisha mgomo wa walimu unaoendelea nchini. Amesema serikali ipo tayari kujadiliana na muungano wa KNUT. Ametoa ombi hili wakati ambapo tume ya kuajiri walimu TSC imetishia kuwapiga kalamu walimu walio katika mgomo na kuajiri walimu wapya. Aliyesema haya wakati wa kutiwa saini kwa mkataba wa maelewano baina ya KUPPET na TSC.
Bila ya milioni 47 mezani, mgomo bado utaendelea. Ndio msimamo wa KNUT, huku wakipuuzilia mbali makubaliano yaliyoafikiwa kati ya KUPPET na serikali.
If they want us to go full length in this conflict, we are prepared, and teachers are prepared, and we shall go full length on this.
Hii deal iliyopatikana si ya kuridhisha mwalimu.
Kukaa ngumu huku KNUT kuna kuja baada ya KUPPET kutia sahihi mkataba kati yao na tume ya huduma ya walimu TSC kuhusu marupurupu na mishahara.
Wale walimu ambao ni members wa KUPPET watalipwa kwa sababu walitii ile uamuzi wa koti.
After this, whatever has been agreed upon here will be registered in industrial court. That's part of best practices, by the way.
Mkutano wa TSC KUPPET ulihudhuriwa na katibu waziri wa elimu Profesa Jacob Kaimenyi na kuhudhuriwa na washikadau katika sekta ya elimu na pia wizara ya leba. Hata hivyo, onyo kali imetolewa dhidi ya walimu ambao bado watakuwa mgomoni.
Baada ya huo mgomo kusemekana sio halali na koti, basi yule mtu ambaye anaendelea kugoma lazima pia tutamchukulia hatua.
Kulingana na TSC, bilioni 16.2 zilizotolewa na serikali ndizo hizo, hakuna kuongezwa. Iwapo KNUT itaitikia mwito, basi ni muda tu ndio utakuwa msema. Zipora Karani, KTN Leo, Nairobi.
Kwenye taarifa ambayo ni ya kuvunja moyo hasa kwetu sisi wanaume, katika tamaduni za Kiafrika sio jambo jepesi kwa mwanamume kujitokeza na kusema kwamba yeye huadhibiwa na mkewe. Lakini kufunguliwa kwa kituo kimoja huko Nyeri ambako wanaume waathiriwa dhulma za kijinsia wataweza kupata hifadhi na kupata msaada ni afueni kuu kwa wote ambao hudhulumiwa kwa njia kama hii. Carol Nderi anatupasha mengi zaidi kuhusu kituo hiki kilichoko huko mjini Nyeri.
Mwanamume ambaye hujitokeza kutangaza hadharani kuwa anadhulumiwa na mkewe, badala ya kupokea msaada husalia amechekwa na waandani wake na kuelekezewa kejeli na jamii. Lakini huenda mambo yakabadilika baada ya kuzinduliwa kwa kituo hiki kitakachowapa waathiriwa wa dhuluma za kijinsia afueni. Katika hospitali hii ya Nyeri Provincial General Hospital ndipo yeyote anayepata kichapo kutoka kwa mkewe atapokea msaada faragani.
We encourage men who might be suffering in silence to come out and get the services so deserve.
Hofu ni kuwa ni wachache tu wenye ujasiri wa kujitokeza licha ya kuumia kimwili na hata kisaikolojia. Nyeri imekuwa ikimulikwa kwa visa vya dhuluma dhidi ya wanaume, lakini tahadhari imetolewa kuwa sio wanaume tu wa eneo hili walio taabani.
This is a national issue. It is not only to say that men are the only ones who are battered. It is only that this is the regional referral center, and we are mandated by the Ministry of Health to spearhead the services in this region. So it has nothing to do with what is reported of men being battered around the region. It is a center that is going to cover everybody.
Mradi huu umefanikishwa kwa ushirikiano wa hospitali hii na kituo cha VCT cha Liverpool.
In the last 3 months, we've seen about almost 300 cases, and that for us was a sign that it's a high volume problem and we need to tackle it. And the more we talk about it, the more we see cases coming, and especially coming early.
Vituo vingine kama hivi vimebuniwa Nakuru na Kisumu. Wanaume ambao ni waathiriwa wa dhulma za kijinsia sasa wamepata afueni, kwani wanaweza kufika katika kituo hiki hapa katika hospitali ya Nyeri Provincial General Hospital ambapo watapokea msaada na kupata nasaha. Carol Nderi, KTN, nikiwa Nyeri.
Naam, kwingineko ni ndoto ya kina mama wengi kuwa na mili midogo kama Mashirima hivi. Yaani kijimwili cha kifaranga hivi. Na ni njia pekee wanadai ya kufukuza uzee kwa kila namna.
Na bila shaka niliweza kuzuru kaunti ya Kiambu ambapo nilikutana na kina mama ambao wanafukuza uzee katika mchezo wa kandanda.
Mashirima Kapombe na mengi zaidi.
Ni saa 11 jioni katika jimbo la Kiambu na kina mama kuanzia wale wenye umri wa miaka 20 hadi walio na miaka 50 wanacheza kandanda. Wanawake hawa kutoka kitongoji duni cha Kiandutu hawana sare zinazofaa kutumika katika kucheza kandanda, lakini bidii yao ni ya mchwa na malengo yao hayazimwi na ukosefu wa sare maalum.
Mimi nafikiriaga mimi ni mzee, lakini sasa sitaki kuwa mzee, nataka kuwa kijana, msichana sasa.
Na inataka moyo, kwani wakati wa mchezo kujikwaa sio jambo la ajabu, na hata wanapoanguka wanarejea uwanjani baada ya mapumziko. Lakini kocha wao wanasema mambo hayakuwa rahisi hivi katika mwaka wa 2011 kandanda hii ya kina mama ilipoanzishwa Kiandutu.
Mabwana zao. Imechukua muda mrefu wao kuelewa kuwa kina mama wanafanya nini hapa.
Hatukosanangi kwa sababu sipotezangi mataimu zake.
Wengi walio katika timu hii wana watoto wakubwa wasiohitaji kushughulikiwa mara kwa mara, lakini wengine kama Josephine wanalazimika kutenga muda maalum ili mtoto asilie njaa.
Na huwa unamnyonyesha mara ngapi kwa siku? Asubuhi na jioni.
Ukosefu wa sare kulingana nao ndio changamoto yao kuu, kwani inawabidi waombe sare za timu ya wanaume kila mara wanapokuwa na mchezo. Hata hivyo, changamoto hii haiwezi kulinganishwa na ndoto ya kucheza kama wanasoka maarufu duniani.
Naonanga Ronaldo anachezanga vile anarukaruka. Ai, naona na hata mimi natamani kuwa naweza ruka kama yeye.
Wanawake hawa sasa wanataka kina mama wengine kutoka pembe mbalimbali za nchi kuunda timu za soka zitakazowaleta pamoja. Na huku baadhi yao wakiwa na ndoto ya kujiendeleza kimasomo iwapo watapata mfadhili, ombi lao kuu ni kupata sare na mipira haswa kutoka kwa viongozi waliowachagua takriban miezi 4 iliyopita. Japo wana shughuli nyingi, kina mama hawa hutenga muda wao kila siku kuja kiwanjani kucheza kandanda, sio tu kutuliza akili bali pia kupunguza uzito. Mashirima Kapombe, KTN, Kiandutu katika jimbo la Kiambu. Msafara unaolenga walemavu humu nchini chini ya kauli mbiu ya Niko Fit umezinduliwa rasmi mapema hii leo chini ya ushirikiano wa shirika la Kenya Re na shirika la habari la Standard.
Msafara huo utazuru maeneo mbalimbali ya humu nchini kwa lengo la kuhamasisha walemavu pamoja na kuwapa uwezo wa kutekeleza majukumu yao kikamilifu ya kila siku pasina kujali ulemavu walionao.
Hii ni kutokana na kuwa takwimu zimeonyesha kuwa asilimia 4.6 ya Wakenya wanaishi na ulemavu.
Mwenyekiti wa shirika la Kenya Re, Nelius Kariuki, amewataka Wakenya kujitokeza kwa wingi na kusaidia katika harakati hizi za kuwapa nguvu walemavu.
Karibu katika taarifa za biashara. Wamiliki wa mahoteli ya kifahari na wale wenye maduka ya mvinyo hii leo wametoa malalamishi yao kuhusu sheria ya Mututho iliyopitishwa bungeni mwaka wa 2010, wakisema imeathiri biashara zao pakubwa na sasa wanaomba sheria hiyo ichunguzwe upya. Kulingana na shirika linalosimamia wenye hoteli nchini, sheria hiyo imewasababishia hasara chungu nzima, huku wagema wa pombe haramu wakifaidika, kwani wanaokunywa vileo wanageukia pombe haramu. Sasa wanaliomba bunge kuiangalia upya sheria hiyo, hasa kuhusiana na muda wa kufunguliwa kwa maeneo ya vinywaji. Wanasema ajira pia zimepotea kutokana na kwamba vilabu na maeneo ya kuuza mvinyo hufunguliwa kwa kuchelewa.
Called cathinone, and it's the cathinone apply to the reproductive organs.
So we are stuck in situations whereby people have actually put in money, their staff sitting in certain establishments doing nothing. Yeah, simply because there's no clear cut. Now, in terms of the law enforcers, and probably this is a place that we can also amend. If then there are people who are protecting others.
Biashara Leo inaletwa kwako na Visa.